Kuumwa moja kwa moja. Overthinking ni mawazo yanayokuja kwa kuamsha hofu na wasiwasi kuhusu jambo fulani ambalo either liliwahi kutokea, kwa hiyo unahofia lisitokee tena, au unahofia lisitokee kutokana na jinsi ulivyoshuhudia, au la kutokana na hali ya utulivu wako akili si mzuri ambayo umechochewa na depression, yani sonona, wasiwasi, yani anxiety na post traumatic disorder. Hiyo ni kwa sababu gani? Kuna muda mwingine mtu anaweza kufikiria vitu ambavyo hata havipo. Vitu ambavyo hata havipo. Kwa mfano, labda mtu anafikiria kwamba watu hawanipendi. Kwa sababu gani hawanipendi? Labda nimepita sehemu au nimepita nimeona marafiki zangu au nimeposti picha marafiki zangu hawajalike, au nimepita nimeona wafanyakazi wenzangu wanacheka, au walikuwa wanazungumza baada ya kupita mimi nimeona wakanyamaza, ama la, au ndugu zangu sioni wakizungumza juu ya labda kitu ambacho nilichokifanya. Kwa hiyo unakuwa unafikiria vitu vingi ambavyo haviko ndani ya uhalisia. Labda mtu alienda kufanya interview. Baada ya kufanya interview, kinachokuja kutokea hapo baadaye ni kwamba interview ishamaliza, anaanza kuwaza juu ya alichokifanya, au nimekosea pale nilipovaa hivi, au katika kitu nilichokifanya kile hakikuwa sahihi, au la, jambo ambalo nililofanya pale halitakiwa kufanya vile. Je, matokeo yakija mabaya, na maana mimi siwezi kabisa, au namna nilivyofanya vile hakutakiwa kuwa vile. Anaanza kutafuta namna ya kujikosoa na kuanza kujikosesha amani, kwa anatengeneza maswali ambayo hayako productive, na moja kwa moja kujikuta anaishiwa na nguvu, anakosa utulivu na mwishowe kujiona kama anachanganyikiwa. Sasa kuna viashiria vya mtu kuwa na overthinking. Kiashiria cha kwanza ni mtu kufikiria vitu vingi na kutumia muda mwingi kwenye kufikiria vitu ambavyo kitu au kitu kimoja ambacho hakiko productive. Lakini kiashiria cha pili, kukosa utulivu, yani kushindwa kurelax. Kiashiria cha tatu, kuwa na wasiwasi na hofu muda wote. Kiashiria cha nne, kutaka kuweka sawa kiakili kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako. Unakuta mtu kabisa kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake anaanza kukifikiria ili kukiweka sawa. Atafanya kukiweka sawa. Kwa mfano, mtu anaanza kufikiria kuhusiana na jua kali, anawezaje kulifanya jua lisiwe kali? Yaani hilo ni mawazo ambayo yako nje ya uwezo wako. Lakini kiashiria kingine, kuhisi akili imehelemewa na imechoka muda wote. Kwa hiyo maana yake unahisi kama kuchanganyikiwa, vitu haviendi. Kujirudia rudia kwa taswira ya tukio ambalo liliwahi kutokea au hali ambayo uliwahi kuipitia. Kwa hiyo yale mawazo bado yanajirudia rudia. Lakini kitu kingine, kuwaza vitu hasi mara kwa mara katika akili yako. Mfano, kuwaza jambo baya lililowahi kutokea au kama litatokea. Lakini kuanza kuwaza baada ya kufanya maamuzi. Yaani ushafanya maamuzi, unaanza kuwaza, je, maamuzi niliyofanya watu watayapenda? Je, maamuzi niliyofanya kwa namna moja nyingine inaweza haiwezi kuniingiza mimi kwenye hatari? Je, ikiwa haiendi sawa, sitakuwa nitaonekana mjinga? Na kwa hiyo hiyo namna moja inaweza kusababisha kukosa amani. Lakini pia kuwaza kuhusu matukio mabaya yanayokuhusu na yasiyokuhusu. Aidha kuna matukio yashawahi kutokea mabaya, kwa hiyo unaendelea kuyawaza na unawaza atakutokea tena kwa kuhofia. Lakini kuna matukio ambayo ya watu wengine yanatokea, unaanza kujiingiza kwenye matatizo ya watu ambao haukuwepo kabla. Kwa hiyo unaanza kuwaza na kujiingiza kwenye matatizo, mfano labda ajali, je, ningekuwepo pale sasa hivi ningekuwa nishaumia. Kwa hiyo unaumia kwa vitu ambavyo haviko katika mstari wako wa maisha. Lakini pia kuanza kuwaza baada ya kufanya maamuzi, tayari ushazungumza, kuwa mkali. Unajua unapoanza kuwa na hizo negative thoughts, overthinking, maana yake huruhusu kitu kingine positive kiingie. Kwa mtu akija akikusemesha kitu kidogo au akikuuzi kidogo, unaanza kuwa mkali. Lakini mwili kuchoka. Kumbuka akili hula nishati kubwa ya mwili. Kwa hiyo lazima mwili uchoke. Lakini kupata na wasiwasi ambao unaweza kusababisha kuwa na tumbo kuuma, kuwa uncomfortable stomach. Lakini kushindwa kuconcentrate na pia na kupoteza kumbukumbu. Kama unavyojua, akili ikiwa inawaza kitu kingine ambacho ni negative, Si rahisi kukumbuka vitu ambavyo vipo kutokana unawaza vitu ambavyo havipo. Lakini kuwa na shida ya kula au kumeng'enya chakula, lakini kuhisi kuchoka au kuumia mabega pamoja na shingo. Kwa hiyo unakuta mtu katoka kuamka lakini bado kachoka. Lakini pia na shingo, mabega pia yanamuuma. Sasa kuna sababu ambazo zimepelekea watu kufika kwenye overthinking. Sababu ya kwanza ni uoga. Pindi mtu anapokuwa na uoga, anatengeneza option nyingi ambazo ni negative kutokana na uoga wake. Na uoga ni kuhofia kitu fulani kisitokee. Kwa hiyo unapohofia jambo fulani au kuwa muoga jambo fulani, kwa unatengeneza fikra nyingi ambazo hazipo. Kwa hiyo unakuta mtu anapelekea muda mwingi anashindwa kufocus na vitu vya kawaida, anaanza kufocus na vitu ambavyo havipo. Anatengeneza taswira ambazo si za kweli. Lakini sababu ya pili ni kutokuwa na uhakika kuhusiana na baadaye yako au kuhusiana na jambo au hali iliyopo ya jambo fulani. Pindi mtu anapokuwa hana uhakika kuhusu jambo fulani, maana yake anaanza kutengeneza, anaanza kubashiri itakuwa hivi ama itakuwa vile ama itakuwa hivi. Je, vipi kama ikiwa ni mbaya zaidi? Je kama ikikwama mahali hii jambo na kadhalika. Kwa hiyo utakuta mtu anatengeneza, anabashiri vitu ambavyo havina uhalisia na kupelekea muda mwingine kupoteza utulivu wa akili, lakini pia kuumia muda mwingine. Jambo lingine ni maumivu. Watu waliopitia maumivu ya aina yoyote ile wako katika kiasi kikubwa cha kuwa na overthinking, kwa sababu inaweza kama mtu kapata ile childhood abuse ambayo ni traumatic life experience, ama la au child neglect, kwa anakuwa na ile ombwe la ndani ambalo linamtengenezea insecurity, emotional insecurity. Kwa hiyo anakuwa anatengeneza overthinking, kuogopa kuachwa tena, kutelekezwa tena, lakini pia kuogopa kuumizwa tena. Kwa hiyo ile hofu yake inamsababisha yeye moja kwa moja kuwa na hali ambayo haiwezi kudhibitika kwa upande wake, kwa sababu anakuwa ana ile hofu ya kutokuumia tena. Kwa hiyo unakuta mtu hata kwenye mahusiano anaogopa asiumizwe tena, kwenye urafiki anaogopa asikimbiwe, na hivyo hupelekea moja kwa moja mtu huyu sasa anapokuwa mwenzake kabadilika kidogo tu, yani kabadilika kidogo tu, tayari anaanza kuwa na wasiwasi na hofu ya kiasi kikubwa. Lakini sababu nyingine ni malezi. Mtoto ambaye amelelewa na mzazi ambaye ana overthinking ni rahisi pia naye kuwa na overthinking. Mzazi ambaye ni perfectionist, yani anataka mtoto wake, aruhusu mtoto wake akosee, anataka mtoto wake muda wote apatie kama watoto wengine, au anamlinganisha mtoto wake na watoto wengine, au anamlinganisha mtoto wake na mtoto wake mwingine. Kwa hiyo umpelekea mtoto wake kutaka kuwa mkamilifu. Anapotaka kuwa mkamilifu, maana yake anatengeneza ile hali ya kufikiria namna gani anaweza kuwa mkamilifu. Kwa hiyo jambo akilikosea kidogo tu au jambo likiwa linakuja, kwa anakuwa na hofu kubwa sana. Ndio maana watoto wengi wanahofia sana kipindi cha mtihani na kipindi cha nini, kwa sababu kuhofia kukosea, kuhofia kushindwa, kuhofia kujaribu. Kwa hiyo hupelekea moja kwa moja mtoto kupata wasiwasi. So wasiwasi na overthinking inakuwa mpaka ukubwani mwake, kwa sababu alitengenezwa tangu akiwa mtoto. Mzazi ambaye anakuwa anamuabuse mtoto, anampiga na kadhalika, au hamsupport emotionally, kwa hiyo anampelekea mtoto kuwa ni overthinker. Lakini jambo lingine au sababu nyingine ni malezi, ni mahusiano. Mahusiano pia ni chanzo kikubwa cha watu kuwa ni overthinker. Just imagine unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hauna level, hauko level naye sawa. Kama unavyojua kila mtu ana level yake, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Unakuta mtu yuko kwenye anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye matarajio yake hayaendani na matakwa ya yule mtu. Kwa hiyo yule mtu anakuwa anahitaji kiasi kikubwa cha mfano cha fedha kuweza kuishi naye. Kutokana yeye uchumi wake ni mdogo na yule uchumi wake ni Na mahitaji yake ni makubwa, kwa hiyo lazima itengeneze overthinking. Je, nawezaje kumhudumia na kadhalika. Au unakuta mwanamke au mwanaume ni mtanashati au mwanamke ni mzuri sana kiasi ambacho yule mtu mwingine anakuwa mwenza wake anakuwa hajiamini juu ya mtu huyu. Kwa anaongeza hiyo overthinking. Hata akiwa kazini anaanza kufikiria au atakuwa anafanya nini sasa hivi. Hata kama akiposti picha ikaweka vikopa, maana hiyo kopa ni ya kwangu mimi, au kamwekea mtu mwingine. Post picha aliyoposti, anaposti watu wengine wamuone. Kwa hiyo unakuta anakuwa ile insecurity kutokana na nini? Na overthinking na juu ya mtu ambaye alikuwa naye, anahisi kama hamudu au haendani naye. Lakini sasa kuna aina tatu za overthinking. Aina ya kwanza inaitwa all or nothing. All or nothing inazungumzia juu ya kwamba mtu anaona jambo moja tu katika mitazamo miwili. Kwa mfano, kuna black and white. Sasa yeye akiona black ni black, white ni white. Hawezi kuona katika milengo yote miwili. Kwa hiyo unakuta mtu kama jambo ni baya, yani aliona ni baya. Ndio? Kwa hiyo hawezi kuliona jambo kama kuna lina faida yake, kama lina faida nyingine. Hata kama labda hilo jambo lina kasoro ndogo, lina hasara ndogo, lina udhaifu ndogo, lakini na faida nyingi, atafocus kwenye nini? Kwenye zile kasoro. Kwa hiyo upelekea muda mwingi ana focus kwenye zile kasoro, lakini angalia upande wa pili kwamba ile jambo lina faida yake. Jambo lingine ni tunaita catastrophic overthinking. Catastrophic overthinking ni ile hali ya mtu kuwaza vitu kibaya zaidi ya kibaya, zaidi ya ubaya wenyewe. Yaani mtu analiwaza jambo zaidi ya ubaya uliokuwepo. Anayawaza maafa zaidi ya maafa yaliyokuwepo. Kwa hiyo ana exaggeration of the negative thought. Yaani anazidisha yale maafa kuwa maafa mabaya zaidi tofauti na vile ambavyo uhalisia uliokuwepo. Kwa mfano, mtu anahofia asifeli mtihani. Si ndio? Asipofeli, akifeli mtihani anahofia asifeli, asije akafeli shule, akadondoka darasani. Akidondoka darasani akadondoka shule. Shule akidondoka maana yake atafeli, atashindwa kwenda kupata chuo. Akishindwa kupata chuo maana yake atashindwa kugraduate na kutimiza ndoto yake ya kuwa labda engineer, lawyer, daktari, counselor, mwalimu na kadhalika. Kwa hiyo akishindwa kutimiza ndoto zake za kuwa professional katika taaluma fulani, maana yake atashindwa kuishi vizuri katika maisha yake. Kwa hiyo mtu kaanzia kwenye mtihani lakini anakuja kudondokea mpaka kwenye kushindwa kwenye maisha. Kwa hiyo yeye ni catastrophism, yani anatengeneza hali ya hali ambayo si halisi. Kwa hiyo hali hii inakupokonya furaha yako kutokana na kuwaza kitu ambacho ni event ndogo, lakini wewe unatengeneza maafa makubwa kutokana na hiyo event ndogo. Lakini aina ya tatu ya overthinking ni tunaita generalization au generalizing overthinking. Ni mtu ambaye ana generalize, anafanya maamuzi kutokana na general ya experience aliyowahi kupitia. Labda mtu aliwahi kushindwa, aliwahi kufanya kitu fulani, aliwahi kufanya biashara ikashindikana. Kwa hiyo mpaka baadaye ikija kutokea tena fursa kama hii anasema, kwa mimi nilifanya kama vile, kwa hiyo itashindikana tu. Au labda kuna jambo lilitokea huko zamani halikuwa, lakini kwa muda huu linaweza likawa, lakini yeye bado ana zile mindset. Kwa hiyo anaitengenezea sheria yake kwamba imeshindikana zamani, haiwezekani sasa hivi. Ikiwezekana zamani, maana yake inaweza ikawezekana sasa hivi. Kwa hiyo anakuwa ana generalize hiyo hali kiasi ambacho anajitengenezea ile self block na kadhalika. Kwa hiyo aina hizo unaweza ukajiona wewe uko wapi na namna gani unaweza kusaidia. Sasa kuna effects au athari za overthinking kama tunavyojua. Athari ya kwanza overthinking cha kwanza kabisa sio mental disorder, lakini overthinking ni kiashiria mojawapo cha mental disorder. Kwa mfano anxiety, ndio kisha overthinking ni kiashiria kikubwa cha anxiety. Sasa lakini pia overthinking inaweza kuchochea baadhi ya mental disorders, kwa mfano depression, hiyo anxiety pia na post traumatic disorder. Lakini overthinking inaweza ikasababisha ikaharibu mahusiano yako au ndoa yako. Kumbuka mtu mwenye overthinking anataka kujua hata vitu vidogo vidogo Na kuna hata vitu vidogo vidogo ambavyo mwenzake anafanya, hampi uhuru mwenza wake. Kwa hiyo kiasi ambacho kama mwenzake sio mwelewa au kashachoshwa na ile hali, humfanya awe uncomfortable. Anapokuwa uncomfortable, moja kwa moja humsababishia kuweza kubreak yale mahusiano, kwa sababu anaona kama anamcontrol au anataka kucontrol mpaka vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo yule mtu anakosa ile breather, ile free time, me time. Kwa hiyo anapokosa ile me time, kwa hiyo anajihisi kama amekuwa controlled, yani kama yule mtu anamshikia remote, kumbe yule mtu anaathiriwa na overthinking, kwa hiyo anashindwa kujiamini juu ya mwenza wake. Kwa hiyo unakuta mahusiano yanavunjika kwa staili, kwa sababu atakuwa anagombana kila siku kutokana na overthinker. Yeye anafanya conclusion juu ya vitu ambavyo vidogo vidogo na kuona kama mwenzake anamcheat au anamfanya vitu fulani, kwa hiyo anaishia kwenye kukwaruzana na kugombana na mahusiano yanafifia hapo. Lakini overthinker ni rahisi sana kupoteza urafiki, kwa sababu overthinker anataka kuwa control na watu wengine ili waonekane kama yuko pamoja na yeye. Kwa hiyo hata wenzake hatakuwa na ile time ya kuweza kuwa na marafiki wao wengine, kuwa na mambo yao mengine, anataka wampe kipaumbele yeye peke yake. Kwa hiyo kiasi hicho inaweza kusababisha kwa namna moja au nyingine kumsababishia yule overthinker kupoteza marafiki, kwa sababu anataka kuwadhibiti, kuwa control, lakini ile hali wenzao pia na maisha yao mengine. Mbona unakuta labda fake friends na kadhalika, kumbe sio fake friends, wewe ni overthinker juu ya marafiki zako. Lakini overthinker ni rahisi sana kugombana kazini au kushindwa kazi au kuishi vibaya kazini, kwa sababu kumbuka, kazini kuna kukosolewa, kuna kukosea, kuna kugombana na kadhalika, sasa na kutokuelewana. Kwa hiyo unakuta overthinker yeye labda anapita sehemu, unakuta wenzake labda wanacheka, anaona kama wanamcheka yeye, au labda akaitwa labda na kiongozi wake, anaanza kumrekebisha, anaona kama yeye hajui, au labda akapewa presentation ya present kitu fulani, anashindwa kupresent kwa sababu anaogopa kuwa skilled, yani kwamba labda atamcheka, atamuona mdhaifu, atamuona kadhalika, je akikosea na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona overthinker anashindwa kuwa na amani, anashindwa kuwa na kuishi na watu wengine kutokana na kushindwa kuwa na social skills. Sasa hizo athari tunazidhibitije? Mtu tunawezaje ku manage overthinking? Kitu cha kwanza ku manage overthinking, distract yourself. Pale ambapo unapoona nakuja mawazo ambayo si sahihi kwako na nastick kwa muda mrefu, cha kwanza distract. Distract maana yake akili yako ihamishie kwenye shughuli nyingine. Kwa mfano kufagia, kusafisha vyombo, kuosha vyombo, kudeki, kulima, kumwagilia bustani, kulala, kuoga, kufanya mazoezi. Hiyo itakusaidia kwanza kufocus, kutoa ile focus kwenye mawazo hasi na kuingiza kwenye mawazo chanya. Kiasi hicho itakufanya kwa namna moja au nyingine uweze kuishi vizuri. Lakini jambo la pili, kipindi ambacho una focus na hizi shughuli, una distract mind, maana yake akili inapata utulivu, inajiunda upya kwa ajili ya kutengeneza njia na solutions ya matatizo yako. Lakini kitu cha pili, challenge your thought. Na unasema challenge your thought ya kwamba kumbuka, hayo mawazo yanayokuja yakiwa hasi yanakuja kuharibu utulivu wako. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa uchallenge. Tengeneza namna ambavyo mawazo yako unaweza kuchallenge, kwamba labda jambo linakuja wazo kwamba na maana nimeshindwa pale kupresent, na maana mimi siwezi kabisa. Unajiuliza wewe mwenyewe, je, ni kweli mimi siwezi? Si ndio? Challenge your thought. Au labda inakuja mimi sio wa thamani. Unajiuliza, je, inasaidia kusema hivyo mimi sio wa thamani? Kwa hiyo unajikuta una challenge kwa sababu mawazo yako sio fact. Kwa sababu mawazo yako sio fact, mawazo yako sio kweli, sio halisi na yanaweza kuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo usiumie kwa mawazo ambayo unayawaza kwa sababu mawazo yako sio fact. Challenge your thought. Au labda mawazo yanakuja sema mawazo yanakuja sema haya, kwanza unatakiwa ku notice your thought, kwamba haya mawazo niliyokuwa nayo yanamaanisha ya kwamba sina umuhimu. Hapo unajiuliza hapo, je, kweli mimi sina umuhimu? Je, inasaidia kusema mimi sina umuhimu? Mbona kuna watu wananipenda wengi, japokuwa wengine hawasemi, si ndivyo? Au labda unasema mawazo yanakuja mabaya, sema asante akili kwa kuniletea mawazo hayo, ila siwezi kukubaliana na hayo mawazo kwa sababu mimi ni wa thamani, wa muhimu na najiamini.
Kwa hiyo umeona unavyo challenge hayo mawazo. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivyo mara kwa mara itakusaidia kuboost your energy na your confidence. Lakini pia make jokes with your thoughts. Tengeneza utani juu na mawazo yako. Kwa mfano, yatanie mawazo yako. Mtu ambaye una confidence ya kumwambia kitu chochote ni mtu ambaye unaweza kumtania, si ndio? Kwa hiyo ukiyatania matatizo yako, ukitania mawazo yako, ni rahisi kukabiliana nayo kwa sababu unaona unayaweza. Kwa hiyo kwamba pale ambapo unaanza kuoverthink kuhusiana na jambo fulani, unaanza kusema oho, mzee baba huyo anakuja, lakini mimi leo nampisha, au unasema leo sijisikii kupokea ugeni wako kwa sababu nina vitu vingi vya kufanya. Ugeni ni nini? Hayo mawazo hasi. Au labda sitakaribisha ugeni kuja kuharibu furaha yangu, ila bali nitatafuta vitu ambavyo naweza kuvifanya kwa ajili kuendeleza furaha yangu. Kwa hiyo unaona kabisa unavyoyatania, au unalipa jina ambalo la kuchekesha chekesha. Oho, ehe, mzee baba huyo, ehe, unalipa jina ambalo la kuchekesha chekesha, yani sauti zako unalipa majina ya kuchekesha chekesha ambayo utajiona mwenyewe unaanza kujicheka, unacheka mwenyewe. Kwa hiyo yanaanza kuwa una sophisticate, yani una softify yale mawazo na kufanya yawe ya kawaida. Lakini kingine, penda kuandika unachokiwaza. Usibebe vitu vyote kichwani. Kichwa kina mambo mengi, kina familia, kina majukumu ya kazini, majukumu ya ndani na kadhalika. Kwa mengine yanayokuja yaweke kwenye karatasi, alafu je, uanze kuanalyze, kuchambua. Je, hichi ninachokiwaza kina uhalisia, ni cha kweli na kinasaidia? Itakusaidia kuweza kutambua, hey, kumbe vingine ninavyoviwaza hivi havina msaada. Lakini kitu kingine, jiboreshe kwenye interpersonal skills. Yani ujuzi wa kuwasiliana na kuingiliana na watu. Huo utakusaidia kuwa na mental filtering, yani chujio la akili. Kinachokuja unakichuja in terms of facts and opinions, yani mawazo na ukweli, uhalisia pamoja na vitu vingine. Hiyo itakusaidia kuweza kukwambia kwamba hichi hakina umuhimu, hichi ndicho kwenye umuhimu na uhalisia ndio huu. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza positive options kutokana na vile ambavyo unavyofikiria. Kwa hiyo cha kwanza self awareness, ongeza hali ya kujijua wewe ni nani, una madhaifu gani, kitu gani, una boundary gani, watu wengine una boundary gani, kipi uheshimu. Lakini kitu kingine self control, kuweza kujidhibiti pamoja na self confidence. Na mbinu ya sita ni meditate. Naposema kumeditate ni kutafuta utulivu wa akili na kihisia, ya kwamba unapokuwa na changamoto au una overthink, tulia, tafuta sehemu yenye utulivu, jikusanye, fumba macho, kusanya akili yako, fikiria vitu positive, vuta pumzi ndani taratibu kwa kutumia pua, toa. Unavuta kutumia pua kwa sekunde 20, unaituliza na kuishikilia kwa sekunde 20 na kuitoa kwa sekunde 20. Ndani ya dakika 10 ukiwa unafanya hivyo, maana yake akili yako itafocus kwenye kuingiza, kushikilia na kutoa. Kwa hiyo ushatoka kule, unaanza kupata utulivu, na hapo utaanza kuona kila kitu kinaenda sawa. Baada ya hapo, nenda kanywe maji, kaoge. Ukinywa maji, maana yake unaweka mwili uwe hydrated. Ukienda kuoga unatuliza mwili kwa sababu ulikuwa moto, lakini kingine ukienda kulala unatuliza mwili na akili. Na cha mwisho, practice acceptance. Practice acceptance. Unavyojua acceptance ni kukubali, kukubaliana, si ndivyo eh? Na muda mwingine overthinking inakuweza kufanya kukupeleka kuwaza vitu ambavyo viliwahi kutokea huko zamani, matatizo yaliyowahi kutokea huko zamani, mistakes ulizofanya huko zamani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unarudi tena kule nyuma, ile hali uko katika nyakati za sasa. Kwa hiyo kuwa na haiba na matendo ya kushukuru. Matendo ya kushukuru. Shukuru kwa afya uliokuwa nayo, kwa sababu sio wote wenye afya mpaka sasa. Shukuru kwa uzima uliokuwa nao. Shukuru kwa hali uliokuwa nayo, kwa sababu ni ndoto ya watu wengine. Penda kushukuru na kuappreciate hatua ulizopiga. Kumbuka ulipotoka si hapa ulipo sasa hivi. Sisi tunaelewana, kwa sababu kuna watu hali uliokuwa nayo mpaka sasa wao hawana. Usiangalie watu fulani wamepiga hatua wapi, wana vitu gani, vitu gani wamenipita. Angalia umetoka wapi mpaka sasa ulipo, umepita vitu vingapi, umefanikisha vitu vingapi na umejifunza vitu vingapi. Hapo utajiona kwamba kumbe Mungu kanibariki, ninahitaji kushukuru. Lakini kitu cha pili, kuwa na ile hali ya kusamehe, si ndivyo eh? Huwezi ukabeba vitu vyote kichwani. Chuki unabeba, kisasi unabeba, kila kitu unabeba, kwa sababu watu wanakukosea kila siku, kuna matukio yanakudisappoint kila siku. Je, utachukia dunia nzima? Utachukia kila kitu? Utashindwa kuishi kwa furaha. Kuwa na tabia ya kurelease, achilia, si ndio eh? Achilia. Kama mtu alikukosea, mwachilie aishi maisha yako na asiishi kwenye akili yako, si ndio eh? Kama ni mahusiano, kama ni kazi, kama ni urafiki, kama ni biashara, iliwahi kwa namna nyingine mtu alikuumiza kwa kukujua au kwa kutokujua, ulikuwa na matarajio juu ya kitu fulani lakini haikutokea, just forgive and forget. Lakini kitu cha mwisho kwenye hicho, hakikisha ya kwamba unatafuta watu ambao ni msaada kwako na wanakusamehe au ni rahisi kusema wanakupenda na kukutia moyo. Watu ambao ni msaada kwako, ambao ni rahisi kuwasamehe na kukusamehe na kukwambia wanakupenda, lakini pia wanakutia moyo, ni watu ambao unawahitaji sana, kwa sababu dunia sasa hivi tunaona vitu vingi sana hasi kuliko vitu chanya. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao kutuambia unaweza, tunakupenda, utafanikiwa, hii ya leo tu, lakini kesho utaweza na kadhalika. Hivyo itakusaidia kwa namna moja nyingine kufikia pale ambapo unapataka, kwa sababu kuna watu bado wanakusukuma, wanakupush kusogea mbele hata kama dunia inakurudisha nyuma. Na jambo muhimu kabisa, hakikisha unatafuta psychologist au counselor kwa ajili ya kukusaidia kuvuka katika nyakati hizi kiuweledi na kwa usahihi kabisa. Kwa kusema hivyo, niseme ya kwamba ukiwa unazirudia